Wewe nipe funguo, nipe funguo nikachukua vitu vyangu.
Sikiliza basi Zompa, naye mwambie Sasa nisikilize
Nipe funguo na hela ulizouza leo. Oya Zompa, naomba upishe, sawa?
Sikiliza mwambie sawa.
Nipe funguo. Oya wewe. Naomba naomba funguo.
Zompa, mimi nakwambia
Naomba funguo.
Nakwambia hivi, huyu hapa
Mimi clip nimeona sawa eh? Umenipigia mimi, umepigia mwanamke mwingine, au mwanamke mwingine nani? Maana huyo madamu nimemsikia.
Hapo.
Naomba funguo. Naomba funguo. Nipe tu funguo. Wewe naomba funguo. Wewe naomba naomba funguo.
Hebu sasa
Wewe vipi?
Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So ni kuombe uguse alama ya kengele subscribe, ili tuendelee kuwa pamoja na kukumbusha, pambana leo kama kesho haipo. Yes, it's me Zompa again, kama kawa kama dawa kama kawaida. Jamani, leo nilikuwa nimetulia zangu nyumbani hapa. Nimetoka kupandisha tukio la Tiger lile la kumkabidhi gari, lakini kwa bahati mbaya mambo kidogo yalikuwa yameenda tofauti. Sasa hapa nilikuwa nimetulia nyumbani kama unavyojua tena harakati za sikukuu. Nilikuwa sina hili wala lile, na kushangaa nimepigiwa simu na madam hapa. Ya, madam kidogo amekuja akiwa yuko temporary. Sasa mambo kidogo yalikuwa yameenda tofauti. Unaona bwana. Leo kwa sababu yupo hapa, ngoja tuone namna gani ambapo tunaweza tukaweka sawa. Madam samahani, maana umesema hutaki kuhusu masuala ya kamera sijui nini, tuko hutaki, lakini kwa sababu leo ni siku 10, naomba nikutakie Idi Mubaraka kwanza, afu ndo tuendelee na jambo letu. Idi Mubaraka.
Idi Mubaraka ya nini?
Eh.
Alafu masuala ya kushutushuti mimi kwa sitaki.
Sasa kwa sababu
Unaelewa, nimeacha usafiri nje.
Ndio maana nasema kwa sababu umekuja na kutokana na hili jambo bila kushuti itakuwa kidogo changamoto. Kwa sababu gani? Unajua huko tunapoenda mimi sijui kitaenda kutokea kitu gani. Na wewe mwenyewe angalau ulipokuja umekuja huko katika hali ya juu umepanic. Sasa sijajua hata kilichokupanikisha kitu gani.
Na mkinivuruga hiyo simu navunja.
Leo jamani, kikangoni kazi tunayo. Tuko tukakaangwa wote mimi na kameramani wangu. Maana madamu amekuja hapa juu juu anataka nibebe mimi, sijui hata kunipeleka wapi.
Sikiliza sawa. Mimi nimekufuata kwa jambo moja, sawa?
Ndio.
Mimi nimekuta kuna clip na trend nimetumiwa, unaelewa? Link nimefungua.
Ndio.
Na kutataja sijui ana nini, anazawadiwa gari. Nampigia namuuliza, anakataa anasema ni prank. Sasa mimi nimekuja hapa, wewe ndio unihakikishie kwamba ni kweli ni prank kama anavyosema. Maana kama sio prank mimi leo atanitambua kaka. Mimi ana vipengele vyangu, sawa yule kaka. Yaani kama na mademu wengine. Mimi sijui leo naenda kufanya nini tena.
Yaani ulimpigia na nataka nijue kwa sababu pale kipindi tunafanya lile jambo Tiger kuna mdada pale alimpigia. Kuna yule sijui Mariam na kuna yule sijui Tatu. Sasa sijajua wewe kati ya wale ndo wewe ndo Mariam ama kwamba naye ulipigiwa ama kati ya wale wewe haupo kabisa.
Mimi ndo Mariam. Mimi ndo alonipigia kwanza.
Ah, alipokupigia alikwambiaje? Kwa ile video ulivyoiangalia.
Haeleweki, simuelewi maelezo yake.
Ah, siku ile alivyokupigia alikwambia nini? Sasa alikwambia asante kwa zawadi.
Zawadi gani? Ndo nashangaa hapo. Yaani ndo kitu ambacho kimenishangaza, unaelewa?
Sasa kama wewe ulipigiwa simu ili hadi ulikuwa una moja wala mbili ukaambiwa asante kwa zawadi. Kama alikuwa anafanya prank hapa ambayo ameiandaa, sasa angekupa taarifa?
Ndio maana niko hapa kwamba hivi nataka nijue.
Unajua mimi moja kwa moja nilivyokuona ulivyokuja nikajua kwa nini mshikaji amekosea kwenye lile gari. Yaani ulipofika tu nikajua kwa nini mshikaji alikosea kutaja mtu kwenye gari. Na maana yeye moja kwa moja akili yake ilimtuma huyu ni Mariam, na ndio maana alianza kukutaja wewe kwa kuliko wale wote. Alianza na wewe, na maana yake wewe ndio anayekukubali sana kuliko wao. Na pengine wewe ndio aliamini moja kwa moja wewe ndio unaweza kumpa gari. Ndio maana mtu wa kwanza kukupigia akakupigia wewe.
Wewe hujui tu vitu gani namfanyia yule kaka, sawa? Mimi nachoomba kwamba hivi unihakikishie kwamba hii ni prank ama ni issue ya kweli. Kama ni issue ya kweli, mimi nataka nipigie simu kwanza. Ngoja, nataka nipigie simu.
Hem, subiri kwanza kabla hujampigia simu. Kabla hujampigia simu. Dadangu, mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mwigizaji sawa. Lakini unaponiona nipo katika kazi yangu huwa sifanyagi maigizo. Nasema ni kama wewe hapo ulipokuja. Hapa hatupo katika hali ya maigizo, tuko katika hali ya uhalisia. Ndio maana nikakwambia mimi kama unahitaji nikusaidie lazima kamera iwe. Kwa sababu gani? Mambo mengi huwa yanatokea kwenye haya mambo. Umeona? Hiyo ndio sababu nikwambia tumsubiri kameramani aje ili tuendelee. Umeona? Kwa sababu nafanya kitu ambacho ni uhalisia. Mshikaji mimi nilitafutwa na mdada yuko UK, hata sasa hivi kumpigia simu naweza nikampigia hapa simu kaongea naye. Sijui ndo mke mwenzio, sijui ndo nani hapo, mimi sijui. Yeye ndo anataka kumpa gari Tiger.
Unasoma. Na sema kuna mengine sijasema. Watu mkae kimya kwa sababu sijamaliza kuposti video yoyote.
Unasikia? Unasikia? Mimi hapo hapo napotezea muda sawa.
Lakini ule ni uhalisia. Kwa kama unataka kujua kama gari ile ilikuwa ni ya ukweli ama vipi, ile gari ni ya ukweli.
Nipigie simu.
Kwa hiyo ndio hicho tu ambacho nataka mimi nikusaidie. Hebu uweke laudi na mimi nimsikie. Taiga anataka kuniharibia kazi. Taiga anazingua. Mimi mambo nikajua yashaisha. Pale kwenye kuna kipande ameniambia nisiposti, wewe shahidi. Sasa sijajua kwa nini. Na mwenye video yake anataka kile kipande kipostiwe. Sababu ile video haikuishia pale ujue. Na mimi nimemheshimu kama familia, kile kipande kweli sijakiposti.
Mtandao.
Lakini kwa mambo yanayoendelea nitamalizia mpaka mwisho. Yaani mpaka mwisho. Nitamalizia mpaka mwisho. Simu yake hapo inaita.
Halo, uko wapi? Ami nataka kujua uko wapi. Eh? Sikusikii, uko wapi?
Nasema hivi,
Mimi sikusikii, uko wapi?
hiyo salamu.
Ase, wewe niambie uko wapi? Nitumie location ulipo, nataka nije hapo.
Mimi kuna sehemu nipo bwana,
Wapi? Wewe nitumie location nije hapo hapo. Unajizima data au sio?
kwa nakutumia.
Nitumie chapu, nataka nije sasa hivi hapa.
Eh.
Mimi nataka kunichanganya.
Mambo mbona nataka kwa mengi jamani. Kosa umeshajua kwamba ile video ni ya ukweli. Unataka ufanye nini sasa?
Wewe twende, wewe tutaenda kujua huko huko. Mimi nataka
Yaani na mimi tena.
unihakikishie mbele yake kwamba hii ni prank ama ni kweli, kwa sababu yeye kakana kasema ni prank.
Eh. Dadangu, mimi nishamalizana na Taiga. Taiga mimi kuna kazi hapa na shuti.
Zompa, unasikia?
Kosa la nani? Anatakiwa aje ashuti. Tumegombana kwa sababu ya mambo haya haya. Tumegombana jana, anapigiwa simu na mwenye kazi yake anagoma kuja kufanya kazi.
Wewe hujui mimi vitu gani nimegarantia kwa yule kaka, sawa?
Sasa mimi tena kusema niende tena huko.
Yaani mpaka nimetoka nimekuja hapa usiku baada ya kuona ile clip, mimi nimeshindwa kula leo siku nzima sijala. Siko sawa, sawa. Hapa ilipo unanipotezea muda na makamera, nitakuja kupasua hiyo kamera sasa.
Ah, sasa usiwe hivyo. Usiwe hivyo kwa sababu asubiri kwanza.
Nimechanganya.
Kwa sababu gani unajua? Mimi sio kama sitaki kwenda, lakini mshikaji mpaka sasa hivi yani nini maelewano yetu mimi na yeye sio mazuri. Mpaka sasa hivi mimi na mshikaji hatuelewani vizuri.
Mimi hainihusu, mimi nataka hivi.
Sasa useme eti sasa mimi tena niende tena huko tena.
Mimi nataka hivi, sawa.
Ah, kwa sababu mimi nikienda huko lazima nitashoot.
Ya, kwa sababu wewe ndio unayejua kama ni prank au ni kweli.
Tukienda huko bila lazima nitashoot. Na Taiga masuala ya kamera kamera ndo hataki.
Yeye atajua mwenyewe.
Kipande kingine kaniambia nisipost. Sasa mambo yanazidi kuwa mengi.
Kwani wakati anazaliwa zawadi, mbona alikubali kushuti?
Lakini yule hakujua kama anakuja kushutiwa. Kashakuta tayari jambo lipo kwenye nani, lipo katikati.
Mm.
Lakini si umeshajua mimi nimekuhakikishia kama vipi naweza nikampigia huyo dada ukaongea naye.
Yes, anataka umaarufu, anataka mshikaji. Mimi sitaki kuongea na udaa. Mimi nataka hivi, twende pale ukanihakikishie hii ni prank ama ni nini.
Haya, sawa.
Unaelewa?
Haya, ukishajua kama ni serious issue unafanyaje?
Nitajua nafanya nini. Wewe niachie mimi.
Sasa usiniambie utajua hapo muda huu umeenda na mimi mpaka pale. Haya, ukimpiga mtu bisu pale inakuwaje?
Siwezi kupiga mtu kisu. Mimi nataka tu akanihakikishie mwenyewe kwamba hivi hao wanawake aliwapigia simu kina nani na mimi ni nani kwake.
Ah, nataka
Sawa? Wanachotaka kwenda kujua hapo.
haya, akisha kuhakikishia sasa. Nataka nijue utaamua nini. Yaani maana yake ili mimi nikae nikiwa na amani, naenda kufanya kitu kwa amani. Unataka utaamua kitu gani?
Wewe kuwa na amani.
Unamdai mshikaji ama kuna nini?
Na vitu vingi sana namdai of course, lakini wewe kuwa na amani, twende.
Kwa mwanangu unasemaje mwanangu? Tunaenda kweli?
Twendeni kwa sababu mimi usafiri hapa nimekuja nao wanisubiri. Unaelewa? Mimi napoteza muda.
Amekutumia location ya kwenda wapi? Maana yake isha kwa changamoto. Jamani leo sikukuu jamani, watu wanasherehekea sikukuu.
Kinyerezi.
Ah, watu tunaenda Kenya. Akisema mambo yanakuwa mengi. Dadangu mimi nakuomba kama tunaenda huko basi ustaarabu utumike.
Sisi tukaenda huko tena mkaanza kupigana kugombana mbele za watu, inakuwa sio kitu kizuri. Na moja kwa moja tena lawama zinarudi kwangu.
Naomba tuende. Tuache kusubiri.
Wapo kata video mwanangu. Usafiri unao?
Yeah.
Mimi mwenyewe nilikuwa sitaki kufanya lile tukio kwa sababu nilikuwa naogopa lawama. Sasa ndio maana nikamsakizia mwanangu ndo aenda kafanye, kwa sababu mazingira nishajua kabisa atakuja kwenda tofauti. Kwa sababu mshikaji mwenyewe nilikuwa na kazi naye. Ndio wewe naye unakuja tena, jambo lile pale halijaisha vizuri, mshikaji mpaka leo ananimind. Umeona? Kwa jambo halijaisha vizuri nakwambia basi wewe ulikuwa unataka kupata ushuhuda kwamba je, video ni ya ukweli au vipi? Nikwambia uhakika. Unang'ang'ania tena uende na mimi.
Ndio hivyo nataka akanihakikishie mbele yako kwamba ni prank ama ni nini. Sijui unaelewa kaka?
Sasa mwisho wa siku mimi tena
Wewe hujui mimi napoteza hela ngapi ujue. Mimi naona unazidi kunichanganya. Kwa sababu unaletea story. Mimi hapa sipigi story.
kama issue ni funguo za duka, kwani aligoma kukugea ama? Au ndo anajitetea kusema kwamba video sio ukweli?
Anajitetea anasema video sio ya kweli, sio ya kweli. Wewe tena unaniambia video ya kweli. Kwa hiyo wote hapo mnaona unanichanganya. Sasa hivi nitaenda kujua ukweli ukiwepo yeye, I mean ukiwepo wewe na yeye pale, mimi ndo nitajua ni prank kama ni nini.
Basi sawa, sasa unavyosema wewe kwamba eti wewe ukija kugundua si video ya kweli kama unachafua kijiji si nini unafanya fanya fujo, hayo haitakiwi bwana.
Ah, wewe unataka nifanyaje?
Hata kama ukigundua video, wewe mwambie tu akupe funguo zako, kama unataka funguo basi jambo liishe.
Nikampige mabusu? Ah, wewe ungefanya hivyo? Ungefanya wewe ingekuwa hivyo rahisi kama hivyo.
Sababu sasa mwisho wa siku ukisema huku uende kuleta shida, mambo yanazidi kuwa mengi afu
Wewe unachukulia. Wewe hujui mimi napataje shida kutafuta hela. Kaka mbona hivyo?
hamna, sio kama nachukulia poa, hapana, ila nazungumza kutokana na mazingira, mambo yanaweza kaenda tofauti, afu lawama zitarudi kwangu tena.
Wewe hujui nimeacha mambo mangapi? Yaani mpaka nimekuja na kufuata usiku usiku, hujui nimeacha mambo mangapi? Unaelewa?
Leo sikukuu,
Nimeacha hela ngapi? Yeye ndo kama unavyoelewa ni sikukuu ningeenda kusherehekea na familia yangu huko, nakuja huko kwa ajili yake. Bora nipe vitu vyangu, bora wale familia yangu, sio mtu kama huyo asiyokuwa na shukurani.
basi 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 ndio hivyo, twende kistaarabu, tulimalize jambo pia kistaarabu.
Eh bwana, hebu nyamaza. Staarabu kistaarabu muda wote. Staarabu staarabu gani? Msikitini hapa.
Mimi wale mnanichanganya mpaka natamani hata nigeuze nirudi, maana hata sielewi. Sasa huku mbele yani sioni kama watu wanaenda kuelewana. Mimi bwana tunaenda, nikiona pale mambo yanazidi kuwa mengi mimi nitakuacha na ndoge zangu.
Hivi dereva hamna hata shortcut jamani, mimi naona tunachukua muda mrefu. Ah,
Sasa shortcut ya nini? Sio barabara kuu hii.
pita barabara una foleni, mimi nafika saa ngapi?
Hiyo misuka yako mimi ndo nanifanya mimi gairi kwenda huko. Yaani hiyo misuka sasa unasema eti unataka twende.
Gari kwenda hiyo vipi? We tena usichanganye, kaa hapo tulia, kama ulivyokuwa umeitwa, sijui ukashuti, sijui ukafanya nini, utaenda kujua huko huko. Shazoea eh?
Eh?
Wewe mmeakanyaga najua.
Kweli tumeyakanyaga hii. Hii kweli tumeyakanyaga. Ah, wewe maana wewe hujawahi kukuta hata message kwenye simu basi huyo madamu amemtafuta au vipi?
Yaani mimi sikuwahi kupata dalili yoyote ile, sijui anaongea sijui ni hamna hivi, ndo maana yaani unajua vitu ambavyo nimeviona pale kwenye ile clip, kwanza nimeshtuka, unaelewa eh? Yaani ni kitu ambacho sikutegemea, yaani kwa ana act kama malaika, unaelewa? Malikia ndo mimi eh? Mfalme wangu mwenyewe anituti vizuri kumbe mtu mnafiki ananinafikia mimi.
Ulikuwa hujui kama kuna madam.
Ah, mimi naweza kuwa mada
Ah, hataki sasa hivi gari kama vile na mkosi.
kaka mnafiki, sijawahi kuona.
Na watu wakishaletewa zawadi mambo ndo yanaanza kuwa mengi. Watu wakishaletewa zawadi mambo ndo yanaanza kuwa mengi.
Yaani mtakaa mnafiki bala.
Basi sawa, twende lakini tulimalize jambo kwa uzuri. Na nisije katokea shida yoyote watu wakaumizana, ndo kitu ambacho mimi nachokihofia kisije kikatokea.
Jua kaka, mbona unaongea sana? Kabila gani?
Ah, mimi siongei sana lakini napenda ni jambo liishe kwa njia ya amani.
Yaani unaongea, yaani toka tunatoka kule wewe unaongea tu, unamtetea wewe ni ndugu yako
Eh. Ah, mimi nikiona mambo yana
au mlikuwa pamoja? Hilo gari mlikuwa mmeahidiana kuna kupanda pamoja?
tofauti mimi narudi zangu.
Ndo nakuuliza
Yaani nikiona tu pale mambo yana tofauti nakuacha.
wewe, hilo gari mlikuwa mmeahidiana kuna kupanda pamoja? Maana usikute na wewe uko unajua kila kitu.
Kwa mpaka dakika hii manake Tiger mimi naye hatuelewani. Na kuna kazi ya watu anatakiwa akafanye. Megoma. Umeona?
Yaani mimi hainihusu kwa sababu mwenyewe nimeacha shughuli zangu.
Hii tena kunisha mimi lawama. Kwa hiyo kama usipoenda vizuri mimi nitaondoka.
Uondoke uende wapi?
Ah, nikifika pale, yaani nikiona yaani ukitaka kufanya fujo sijui mimi itabidi niondoke kweli, sikufichi.
Hey, kaka wewe
Kutoka
usubiri na kuwaonesha kwa nini mimi naitwa Black Rose.
kabisa. Wewe kama unaitwa Black Rose jua je, mimi sasa sitoka ila vitu kama hivyo hapo.
Ndio mtaenda kujua leo. Mimi nakwambia mwenyewe ndio mtaenda kujua.
Mimi itabidi niondoke.
Mtaenda kujua leo. Sio kila kitu mnavamia vamia tu kufanya. Leo mtaenda.
Ila mimi ndo kama nilivyokuambia dada. Sawa. Kama una
Tega leo mimi hata. Leo tega hata nijue.